Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya wiki nzima?
Nzuri.
Amina. Haleluya. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova Mungu wangu, Mwokozi wangu, ninaomba Mungu mfalme wa amani, neno hili ambalo umenituma kuambia watu wako wakaweze kwenda kulipokea na kulielewa sawa sawa na jinsi ulivyoagiza katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya. Ifahamu anwani au address ya kupitishia mafanikio yako. Leo tutaenda kusikia maneno machache, lakini pia neno la Mungu ambalo ameniagiza kulilete kwenu. Mungu anataka kuwabariki watu wa huduma ya Kristo. Alisema na mimi tarehe 23 nilipata huo ujumbe, tarehe 23 mwezi wa 4. Nafikiri ilikuwa siku ya Jumatatu, kuamkia Jumatatu. Na ndipo nikapewa huu ujumbe kwamba niufikishe kwenu. Kwa hiyo nitaufikisha kama vile ambavyo nimeuandaa. Kwa hiyo nitaomba musikilize kila mmoja kwa makini, na Mungu awe pamoja nawe ukaweze kwenda kuelewa. Ifahamu anwani au adresi ambayo Mungu anaitumia kupitisha baraka zako. Kila mtu ana anwani yake. Kila mtu ana anwani yake, ana adresi yake ambayo Mungu anaifahamu na malaika wote wa mbinguni wanaifahamu, lakini pia na watu pia wanaifahamu hiyo address. Lakini sana sana inatakikana Mungu aweze kuifahamu na malaika waweze kuifahamu, ili Mungu atakapokuwa anatuma baraka zake kukufikia, maana amesema kwamba anahitaji kubariki watu wa huduma ya Kristo kwa sababu ameona juhudi zenu za kumtafuta yeye. Lakini sasa anwani yako ndio inakuwa shida baraka hizo kukufikia wewe. Sasa niseme kwamba anwani ambayo nimeambiwa Mungu anaitumia na malaika wanaitumia wakati wa kukuletea baraka zako ni jina lako. Jina lako wewe mwenyewe ndio anwani yako ambayo Mungu anaijua, malaika wote mbinguni wanaijua, lakini na watu pia wanajua. Inatakiwa ijulikane sehemu tatu duniani, ifahamike, malaika waijue na Mungu mwenyewe ajue, ambapo ni jina lako. Sasa Mungu anataka kutubariki watu wa huduma ya Kristo. Mungu anataka kutubariki watu wa huduma ya Kristo kwa baraka ambazo ni kubwa. Anataka kutuweka tuwe tofauti kabisa na watu wengine, lakini tatizo ni anwani yako, address yako. Anasema kwamba akituma baraka zile, akituma majibu ya maombi yako kwake, yanamrudia, yanafika, lakini hupokei, yanamrudia. Kwa nini? Jina lako, Mungu anapotaka kukubariki au anapotaka kusema na wewe, anakuita kwa jina lako ambalo yeye analifahamu, jina la mbingu ambalo mbingu anaifahamu, anaita. Sasa wewe unakuwa huitiki kwa sababu sometimes jina lako umeshaliharibu, halijulikani. Sasa katika Samueli wa kwanza mstari wa Samueli wa kwanza 3 mstari wa 4 mpaka wa 11, naomba utasoma hapo.
Samueli wa kwanza
Samueli wa kwanza 3:4 mpaka 11.
Samueli wa kwanza 3 mstari wa 4 mpaka wa 11 anasema, basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, Na neno la Bwana lilikuwa bado Samueli alikuwa hamjui.
Naomba uishie tu hata panatosha.
Ndio.
Ninachotaka kusema mahali hapa ni kwamba Mungu anakuita. Huyu Samueli alikuwa anaitwa na Mungu, lakini sema tu, ijapokuwa sio somo la leo, ni kwamba tu Samueli alikuwa haijui sauti ya Mungu. Lakini ninachotaka kueleza hapa ni kwamba Mungu anakuita kwa jina lako. Samueli, Samueli, au Vulfrida, Vulfrida, sijui Elia, Elia, au nani nani, anakuita kwa jina lako. Sasa kama jina lako wewe halina mawasiliano na mbingu, halitambuliki, basi ina maana kwamba hutaweza kuwasiliana na Mungu, hataweza kufikisha baraka zile ambazo ama ujumbe ambao anataka kukutuma wewe hautafika. Hapa ni Samueli, Mungu alikuwa anataka kumtuma kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hivyo alikuwa anamuita ili ampe ujumbe, lakini Samueli alikuwa bado hajajua sauti ya Mungu. Yeye anafikiri ni baba yake mzazi wa duniani ambaye amemzaa ndio alikuwa anamuita, lakini hapana, ni Mungu alikuwa anamuita. Ni kwamba tu alikuwa hajui sauti ya Mungu. Lakini alikuwa anaitika. Ina maana kwamba jina lake na mbingu vilikuwa vina mawasiliano, jina lake na Mungu lilikuwa lina mawasiliano. Kwa hivyo watu wa huduma ya Kristo tunaambiwa kwamba baadhi yetu, sio wote, baadhi yetu, Mungu anapoita, Mungu anapomtuma malaika yake kulete kile ambacho anataka ukipate, baadhi ya watu majina hayako sawa sawa, sawa na vile ambavyo Mungu anatambua hayako sawa. Kwa maana hiyo tunatakiwa tujue kwamba jina lako ulijue, lile jina lako liwe sahihi kabisa, lijulikane mbinguni, lijulikane na duniani, na wewe mwenyewe uweze kulijua jina lako. Sasa baadhi ya majina tumeyaharibu wenyewe. Baadhi ya majina yetu tumeyaharibu wenyewe. Umeliharibuje jina lako? Pengine wewe ulikuwa unaitwa Edward, Mungu analitambua jina Edward, lakini wewe umekuja kulitia madoido, ukaanza kujiita Edo, au labda unaitwa Neema ukajiita Nei, au labda unaitwa Vulfrida ukajiita Frida, ukaweka madoido. Tayari unakuwa umeharibu network yako na ufalme wa mbinguni. Mungu yeye hajui mambo ya Edo, hajui mambo ya Frida, anajua Vulfrida, anajua Edward, anajua Neema, anajua hivyo, sawa. Lakini sasa sisi tutakuwa tumeharibu. Kwa hiyo malaika yule wa baraka anapotumwa kuja kwako, akija anakuta wewe unaitwa Edo, au anakuta unaitwa Jose, au anakuta sijui unaitwa nani, lile jina lako umeliacha. Saa nyingine umetumia nickname yako, jina la nyumbani ambalo hilo la wazazi wako tu walikupa, ukaacha lile ambalo la kwako la asili, ukajikuta tayari umeshaharibu. Ni sawasawa na kwamba unatuma labda message, unataka kuandika message umtumie fulani, ujumbe fulani, unaandika ujumbe kwa mtu kwenye simu, ukikosea namba, ina maana kwamba ile message haitafanya nini? Haitafika. Au umeandika barua. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia masanduku ya box na ya posta. Saa nyingine ukikosea namba moja tu pale, ina maana haitaenda. Ni hivyo hivyo kama ilivyo katika jina lako wewe na mawasiliano na Mungu wako. Utakapokuwa umekwisha kuliharibu, ina maana umeshaharibu yale mawasiliano. Network yako na ufalme wa mbinguni itakuwa haipo, itakuwa umejitoa. Wengine unakuta kwamba amebadilisha kabisa jina, akajiita jina lingine kabisa tofauti na lile ambalo ndilo lililokuwa la kwake. Kumbe Mungu atakapokuwa anakuja, atakuwa anakuita kwa jina lako. Zile baraka zinapitia kukufikia wewe kupitia jina. Malaika anapokuletea zile baraka ambazo Mungu amemtuma, pelekea mwanangu fulani mahali pale, naona anaomba, mpelekee majibu haya. Anapofika pale akikuta jina lile halipo, halioani na jina lililoko mbinguni, ina maana zile baraka zinarudi. Nikaambiwa watu wangu wa huduma ya Kristo, baraka zao zinapokuja zinarudi. Kwa maana hiyo watu waangalie majina. Mwanzo 22:11 anasema, ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Kwa maana hiyo Mungu anaita kwa majina. Ibrahimu ni mtu ambaye alikuwa ni mcha Mungu, Ni mtu ambaye alikuwa anatenda mema, ni mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu, ni mtu ambaye alikuwa anajisogeza sana karibu na Mungu kipindi hicho cha nyuma. Lakini huko nyuma alikuwa anaitwa Abraham. Alikuwa anaitwa Abraham. Sasa jina la Abraham lilikuwa halina network nzuri na Mungu, lilikuwa halina mawasiliano na Mungu, hakuna network. Kwa hiyo Abraham pamoja na kumcha Mungu, pamoja na kufanya mambo mazuri ya Mungu, pamoja na kuwa na upendo na watu, kufuata yale ambayo Mungu, kanuni za Mungu, kufuata sheria za Mungu, kufuata amri za Mungu, kuishi vizuri na watu, lakini jina lilikuwa linamharibia. Jina lilikuwa linamharibia. Lakini Mungu akimwangalia akiwa mbinguni kule, akimwangalia Abrahamu, anamuona huyu ni mtu wangu mwema, ni mcha Mungu, ni mtu mwenye upendo na mimi, ni mtu anayenipenda, ni mtu anayetii. Lakini sasa Mungu pale anapotaka kumbariki, akituma zile baraka hazimfikii Abraham kwa sababu ya lile jina lake. Jina halioani, halioani na jina ambalo Mungu analitambua. Mwanzo 17:15 anasema, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu. Mungu anaamua kumbadilishia Abraham jina, kulibadilisha kuwa Ibrahimu ili aweze kupokea baraka za Mungu, ili network yake na ufalme wa mbinguni iwe on, iwe live, iweze kufahamika. Malaika anapotumwa, pelekea Ibrahimu kitu fulani, aweze kupokea, kuwe na mawasiliano. Kwa hiyo jina ni anwani yako ya kukufikishia baraka zako. Jina ni anwani yako ya kukufikishia mafanikio yako. Jina lako ni adresi yako. Jina lako ndilo linaweza kukufanikisha ukafanikiwa, lakini jina lako likaweza kukuharibia ukaishi kwa tabu, usipate majibu kutoka kwa Mungu. Kwa maana hiyo, je, wewe mtu wa huduma ya Kristo, jina lako liko sawa sawa? Unapoomba unapata majibu? Kama ukiona hupati na unatimiza zile sheria za Mungu za mafanikio, basi ujue kwamba kuna mahali ambapo tayari kuna shida. Mungu akamwambia hivi Ibrahimu, Mwanzo 12 mstari wa 2, akamwambia, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Hapo ni pale ambapo baada ya Abraham kubadilishiwa jina akaitwa Ibrahimu. Sasa Mungu anataka sasa amtumie zile baraka, aweze kumbariki, kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo Mungu akataka kumbariki sasa baada ya kumpa jina jipya Ibrahimu, akamwambia nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Unapoambiwa wewe kuwa taifa kubwa, ina maana kwamba utakuwa na watu. Taifa maana yake watu. Hakuna taifa pasipo watu. Kwa maana hiyo Mungu alitaka ampe watu. Sawa sawa.
Amen.
Lakini pia kulikuza jina lake. Jina lake afahamike kwamba labda yule rais wa mahali fulani au mfalme wa mahali fulani au tajiri fulani mkubwa wa mahali fulani, yani ufahamike, uweze kufahamika. Sasa hizo ni baraka ambazo ni kubwa. Sasa Mungu ameshaahidi kwamba nambariki Abrahamu kwa namna hiyo, lakini akiangalia Abrahamu sasa kama watu, taifa manake watu, sasa atapataje watu? Abrahamu alikuwa hana mtoto hata mmoja, mke wake alikuwa ni tasa, hazai. Sasa watu watatoka wapi? Na watu unatakiwa wewe wa kwako, watatoka wapi? Watu watoke kwenye uzao wako, taifa likue, liongezeke kupitia uzao wako. Itapitia wapi sasa? Na yeye mke wake ni tasa. Kwa maana hiyo, kwa feva ya Ibrahim, mke wake alikuwa anaitwa Sarai. Alikuwa anaitwa Sarai. Na jina Sarai ndilo lililokuwa linazuia kupata baraka ya mtoto. Ndiyo jina lake lilikuwa kikwazo cha yeye kupata watoto. Alikuwa tasa kutokana na jina hazai. Watoto wanatoka kwa Mungu, ni baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo sasa hata Japo aliomba sana Mungu amjalie kupata watoto, alikuwa hapati kwa sababu lile jina tayari lilikuwa ni shida. Lile jina tayari lilikuwa halioani na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo malaika akija kwa ajili ya kumbariki watoto anakuta haviendani, kwa hiyo ile baraka inarudi. Kwa maana hiyo Mungu akaamua sasa ambariki Ibrahimu kwa watoto. Kwa maana hiyo Mwanzo 17:15 akamwambia hivi, akamwambia Abrahamu, Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai kwa jina lake. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mke wako hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Ina maana jina la mke wa Ibrahimu tayari lilikuwa na madoido, anaitwa Sarai. Sarai. Kwa maana hiyo Mungu akaondoa hapo ile ai, akamwacha awe na Sara. Jina Sara likawa na mawasiliano sasa na mbinguni, likawa na mawasiliano na Mungu, likawa na mawasiliano na malaika walioko mbinguni pamoja na yeye. Kwa maana hiyo sasa akapata baraka ya mtoto Isaka. Kumbuka Ibrahimu ameambiwa kwamba utakuwa na jina kubwa, aliahidiwa kuwa na mataifa, kuwa na jina kubwa. Kwa maana hiyo sasa akamzaa Isaka. Isaka ndio uzao ambao umekuja kuwa wa Kristo, si ndio eh? Isaka ndio uzao huu wa Wakristo wote. Lakini kwa vile ameambiwa kwa ulimwengu dunia nzima, ina maana hata wale wenzetu Waislamu na wenyewe pia wametokana na nani? Na Ibrahimu. Sawa sawa. Maana Ibrahimu alikuja kuzaa na yule mjakazi wake. Kwa hiyo upande ule Waislamu wakatokea, lakini kwa Isaka Wakristo wakatokea. Kwa hiyo dunia nzima sisi ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Kwa hiyo tayari jina lake limekuwa kubwa, tayari ni mtu ambaye tena amekuwa wa mataifa, amekuwa na watu wengi. Kwa hiyo zile baraka tayari akawa Ibrahimu amekwisha kuzipata. Lakini kilichokuwa kikwazo mwanzoni hapati majibu ilikuwa ni majina. Yeye aliitwa Abraham, mke wake akaitwa Sarai, ikawa ni kikwazo. Baraka ndani kwake hakuna, nyumbani kwake kwenye ndoa yake hakuna, kwa sababu haziji zile baraka zinarudi. Nami siku ya tarehe 23 nikaambiwa, nyie watu wa huduma ya Kristo, baraka zenu zinarudi. Malaika analeta baraka lakini hazikufikii. Walio wengi majina yamebadilika. Majina yamebadilika, yana namna ambayo hayana mawasiliano. Kuna wengine majina sio yao, wengine wame matamshi yale wameita tofauti, kama Sarai alivyokuwa anaitwa Sarai badala ya Sara. Kwa hiyo tayari kukawa kuna utofauti kwa watu wa huduma ya Kristo, ambapo sasa unakuwa hupati kile ambacho amekukusudia. Nikaambiwa watu wa huduma ya Kristo, hivyo mlivyo sivyo nilivyowakusudia muwe. Nimewakusudia muwe kwa ukubwa zaidi, lakini tatizo baraka zinanirudia. Chunguzeni majina. Haleluya.
Amen.
Sasa kuna mtu mwingine ambaye mfano wa mtu mwingine hapa ni Yakobo. Yakobo naye alikuwa ni mcha Mungu, ni mtu anayetenda mambo mema kwa Mungu, ni mtu ambaye alikuwa mtu wa watu. Lakini Yakobo alikuwa pia ni muombaji, alikuwa ni mtu ambaye anasali sana, ni mtu muombaji. Lakini alikuwa anaomba, lakini maombi yake hayafiki. Kwa sababu gani? Network, anwani, jina lake lilikuwa halina connection na wapi? Na ufalme wa mbinguni. Kwa maana hiyo alikuwa hapati majibu ya maombi yake. Lakini kwa vile alikuwa muombaji, siku moja akiwa akiomba, mara pap akaona malaika amekuja mbele yake, na akiwa na baraka zake, akiwa na package ya baraka zake, lakini hakuweza kuzipokea. Malaika alipofika pale, maana yeye anatoa kwa anwani ya jina, anaangalia jina ni Yakobo, lakini kule ufalme wa mbinguni hakuna hilo jina, kwa yeye hakuna hilo jina. Unajua Mungu anatujua wote, maana tuko hapo kwenye kiganja chake cha mkono, watu wote dunia nzima. Kwa maana hiyo akiangalia, kuna huyo hapa anaomba sana, hebu naomba malaika peleka baraka hizi kama majibu ya maombi yake, peleka. Anapofika pale anaenda kukuta kwamba jina alilopewa na jina alilonalo pale havioani. Kwa hiyo anakuja kujikuta kwamba anafanya nini?
anakosa majibu. Kwa maana hiyo sasa, Mwanzo, tusome Mwanzo 32:24 hadi 29 tuweze kuona kwamba jina la Yakobo ni vipi. Anasema Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi, usiponibariki sikuachi. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Kwa maana hiyo Yakobo, jina la Yakobo kwa Yakobo lilikuwa halina network na ufalme wa mbinguni, halikuwa na network na malaika walioko mbinguni, lilikuwa la kwake tu ambalo alikuwa anajiita huku. Kwa maana hiyo alikuwa anaomba sana, na watu wa huduma ya Kristo najua mnaomba sana. Sasa watu wanaomba sana, lakini unakuta network haipo. Kwa hiyo Yakobo alikuwa anaomba sana, lakini network na ufalme wa mbinguni ilikuwa haipo. Baraka zinatumwa lakini hazimfikii. Lakini siku hiyo, kwa sababu ya kwamba yeye ni mwombaji sana, akabahatika kumuona malaika wa baraka akilete baraka zake live. Ikabidi sasa amwambie nibariki, lakini malaika akiangalia network haisomi, akamwambia siwezi kukubariki. Akaona Yakobo akaona malaika anarudi na pakeji yake ambayo ndio yeye alikuwa ameletewa. Yakobo akaona hapana, haiwezekani hii. Akamdaka, akamng'ang'ania, akamwambia sikuachii mpaka uniachie baraka zangu hizo, mbona unazirudisha? Haiwezekani. Kwa hiyo ule usiku wa manane alipokuwa naomba, wamepambana na malaika mpaka kuna pambazuka alfajiri, malaika anataka arudi, lakini Yakobo akawa amemng'ang'ania. Mungu akatoa mawasiliano kwa yule malaika, mpe jina lingine, mpe jina Israeli, connection iwepo. Pamoja na kwamba mtu ametenguliwa paja, tena paja linapouma, mfungo wa paja ni maeneo haya yanauma sana, ameteguliwa, lakini bado ameendelea kung'ang'ana. Basi akapewa jina la Israeli, jina ambalo limekuwa na mawasiliano na ufalme wa mbinguni, na hapo hapo akabarikiwa, akaachiwa zile baraka. Kwa hiyo tayari Yakobo akawa sasa anatembea kwa baraka, lakini lile jina, yule malaika ndiye alimwambia kwamba ninakubariki. Na hapo Yakobo akapata ufunuo, ehe, kumbe jina ndio linalobariki, nataka nimjue huyu, atengeneze mchongo la kwamba awe anamtumia yule malaika. Kwa hivyo akamwambia malaika yule aliyekuwa anapambana naye, unaitwa nani? Tafadhali naomba unipe jina lako. Lakini yule hakumpa, akamwambia tu wewe utaitwa Israeli na baraka zako hizi hapa, na kuanzia sasa hivi utakuwa unabarikiwa kupitia jina la Israeli. Sasa Yakobo akiwa na maswali moyoni kwamba inakuwaje, inakuwaje, siku ya siku, Mwanzo 35:9, aliporudi toka Padani Aram, akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo. Jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Hapo ni Mungu anamthibitishia kwamba kuanzia sasa baraka zako zitapitia kwa jina la Israeli. Mimi ndiye nitakayekuambia, mimi Mungu, jina lako litakuwa Israeli. Yaani hapa alitaka kumthibitishia kwamba kuanzia sasa nimekupa jina Israeli, kwa hiyo usitumie tena jina Yakobo, kwa sababu Israeli ndio jina litakalokuwa linakuletea baraka. Mstari wa 11, Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi kuongezeka, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako. Hiyo ni baraka kubwa sana ambayo Mungu alikuwa anambariki Yakobo. Kwa maana hiyo, kuanzia siku hiyo, kwa zile baraka tatu ambazo ameahidiwa Yakobo, akawa amezipokea na akaendelea kubarikiwa kuwa taifa, kuwa kundi la mataifa ambalo litatoka kwake, lakini sio hivyo tu, hata wafalme watatoka kwake Yakobo. Kwa hiyo tayari na yeye akawa amebarikiwa kwa baraka kubwa sana, lakini kupitia jina la Israeli, mtu wa huduma ya Kristo. Jina lako liko sawasawa? Kuanzia leo chunguza, je, jina lako liko sawasawa? Na ukitaka kujua kwamba haliko sawasawa, angalia maombi yako. Unapoomba unapata majibu ya haraka? Unapata majibu sawasawa na inavyotakiwa? Au ni yale ya neema tu kwamba Mungu ananyeshea mvua wema na wabaya, Mungu ananyeshea mvua kila mtu? Kwa maana hiyo, kila mtu achunguze jina lake, kila mtu achunguze jina lake, kwa sababu Mungu anasema ninataka niwabariki sana kwa baraka zilizo kubwa kubwa watu wa huduma ya Kristo, lakini ninapoachilia baraka, zile baraka zinarudi, haziwafikii. Sasa kila mtu achunguze jina lake. Nikaambiwa kwamba ni anwani, anwani yani jina, address. Akituma haikufikii kutokana na jina. Kama unatumia jina ambalo sio lile halisi la kwako, hebu jaribu fanya utaratibu wa kuweza kutengeneza na kurejelea jina lako la asili. Au kama umeliweka madoido, likaharibu, basi hebu ondoa. Watu wengi unakuta wameenda kuitwa hivi. Ngoja nikuambie, kama ukiona huelewi kwamba unaona kwamba jina langu mimi mbona ndio hilo hilo, jina langu mbona liko tu sawa sawa, lakini ni kweli kabisa kwamba baraka zangu mimi ni mpaka kwa machozi, nazipata kwa machozi, ninazipata kwa hali ambayo ni ngumu sana. Basi ukiona namna hiyo, hebu mfate mama yako, mfate mama yako, muulize hivi hivi, wakati mimi nikiwa tumboni kwako kabla sijazaliwa ulikuwa unaniita nani? Na nielewa, naona cha ajabu hicho. We mfate tu, mwambie mama, wakati nikiwa tumboni kwako ulikuwa unasema huyu mtoto akizaliwa kama ni wa kiume nitamuita nani, kama ni wa kike nitamuita nani? Akikwambia shikilia hiyo, yaani ufunuo huo, shikilia hiyo, kwa sababu wamama wengi mimi ninavyojua, na leo nitauliza hata wajawazito hapa ndani, hebu niambieni, mpaka sasa hivi hamjasema kwamba nikizaa wa kiume namuita sijui nani, nikizaa wa kike nitamuita nani? Mimi nitawauliza ambayo yuko tu tayari hapa tu aniambie, maana mpo.
Haleluya. Haleluya.
Eti nani yuko tayari kusema au mnaogopa kusema? Nipe jibu la ndio au hapana.
Ni kweli.
Ni kweli eh? Umeshasema nikimzaa kama ni wa, hebu sema hiyo kweli na wale kule kwenye simu wasikie.
Unasema kama nikimzaa wa kiume nitamwita jina fulani, au kama ni wa kike naye nitamwita jina fulani.
Amen. Na wewe?
Sijasema.
Wewe bado barikiwe. Na kweli usiseme kwa sababu jina lako mimi nitakupa, jina la huyo nitakupa, na nitakueleza kwa nini ninakupa, sawa? Hapa baadhi wamesema kwamba ni kweli mimi nimeshasema nikizaa wa kike nitamuita fulani na nikizaa wa kiume nitamuita fulani.
Na wanaotarajia.
Sasa ni hivi, wamama tunazidiwaga. Mtoto wako yuko tumboni, ulishaanza kumuita jina fulani kwamba huyu atakuwa jina hili, huyu ataitwa hivi, huyu ataitwa hivi. Lakini sasa tunazidiwa. Unapokuja kumzaa yule mtoto, akishakuja huku duniani anapata mafundi wa majina. Bibi atasema huyu atachukua jina la shangazi yake fulani. Babu anasema huyu hapana, huyu atakuwa fulani. Yaani mtoto amekuja tayari amemshika hivi, anaanza kunenewa. Ah, huyu ninavyoona huyu ataitwa fulani, huyu atakuwa fulani, huyu atakuwa shangazi, atasema, baba atasema. Na baba sasa ndio mwisho wa kazi. Ni baba amesema mtoto ataitwa fulani, baba nimeshasema, imeisha hiyo. Kwa maana hiyo mama hana sauti, anabaki na shingo upande, kwamba jamani, lakini mimi nilikuwa napenda hivi. Nakumbuka ndani ya miezi 9 mama anamuita jina lake, anamnenea hivi. Unajua kuna mawasiliano ya ndani kwa ndani kati ya mtoto aliyoko tumboni na mama, kuna mawasiliano. Kwa hiyo kama wewe umemwita mtoto wangu mimi ni labda kama ni wa kike ukasema huyu ni Ana huyu, Au ukasema huyu labda ni Rozi huyu, au labda ni Josefu huyu. Yule mtoto tayari amepokea hiyo, na mbingu nayo inapokea. Anakuwa tayari amekwisha kupata jina tangu huko, lakini anapokuja huku duniani anakuwa tena jina hilo halipo, limeisha. Kwa maana hiyo, kama ukiona huelewi, fuata mamako mwambie, hivi ni ulikuwa unaniita nani? Tafuta kuchukua lile jina la kwanza. Kama la sasa hivi unaona lina shida, au kama ulibadilisha jina, rejelea jina lako ulilokuwepo nalo tangu mwanzo. Maana mwingine amefika ukubwani akaona hili jina mbona la kishamba, ngoja nibadilishe. Rejelea jina lako. Kama umeweka jina lako Madoido, ukalibadilisha badilisha, ukawa wewe ni Edward ukaitwa Edo, wewe ni Vulfrida ukaitwa Frida, wewe sijui ni nani ukafupisha fupisha, Vulfrida ukaitwa Winnie, tayari ni kitu kingine. Kwa maana hiyo inakukosesha baraka zako. Mungu anasema watu wa huduma ya Kristo, kuna watu ambao baraka zao nataka niwabariki kwa baraka kubwa, kwa sababu wananiomba, wananililia, lakini ninapoziachilia zile baraka zinarudi. Kwa hiyo hebu angalia jina lako, urekebishe, utengeneze network ya jina lako ifanane na network, yani zioane mbinguni na duniani, jina lako liwe linaeleweka. Tumeona hawa watu ambao wamebadilishiwa hata majina, au tena mtu ambaye anaweza kutoa majina pia. Hapo nimetoa tu mfano mama, lakini hata mtumishi wa Mungu anaweza kukupa jina endapo amepewa jina na Mungu kwamba fulani labda alikuombea akapewa na jina la huyo mtoto kwamba atamzaa hivi na umuite jina hili. Kama ni wa kiume labda muite hivi, wa kike pia muite hivi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu atakupa jina, jua hilo jina limetoka mbinguni. Kwa maana hiyo huyo mtoto atakuja kuwa baraka, atapata baraka zake. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa maana hiyo, huo ndio ujumbe ambao nilikuwa nimepewa tarehe 23 mwezi huu wa 4 2023 niufikishe kwenu. Kwa hiyo niufikisha kama hivyo, ni kiasi cha kutafakari na kutengeneza na kuomba vile vile.
Kuomba.
Umuombe na Mungu kama ukiona kwamba baraka unaomba, lakini unapoomba majibu yanachelewa, basi ujue kuna sababu. Kama lakini uko vizuri, maana inaweza ikawa sababu nyingine. Kama pengine labda unaomba uchumi, unaomba Mungu akuinue kiuchumi, lakini unaomba sana, unatoa na sadaka, ukaona kwamba hazifiki, jibu lile hupati majibu, basi jua leo umeambiwa angalia jina, angalia jina, uwe mkamilifu kufuata zile kanuni za Mungu. Kama ni uchumi, kuzifuata zile kanuni, basi na jina lako ukilitengeneza tayari utakuwa na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Sasa sijui hapo tunafanyaje, maana hapo ni swala la mtu kwenda kutafakari mwenyewe. Nilikuwa nataka tuombe maombi ya jumla hapa. Mtumishi hapa anasema atayaongoza.
Tutayaomba wote.
Amen. Basi tuombe kwa ajili ya hayo majina yetu na kwa ajili ya huu ujumbe ambao Mungu ametuletea. Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Mama amefundisha vizuri kuhusu habari ya majina. Haleluya. Kuna watu wengine kweli hawawezi kufanikiwa kwa sababu ya jina. Naomba tu nitoe mfano mdogo. Kuna balozi mmoja wa Zambia. Rais alimteua kabisa aje kuwa ni balozi wa Zambia hapa Tanzania miaka ya nyuma, nafikiri 2005 au 99 hivi. Yule balozi jina lake kwa lugha ya Kiswahili ni Tusi mwanzo mwisho. Kuanzia jina la kwanza Tusi na jina la pili Tusi. Na kipindi hicho nafikiri alikuwa ni Mkapa, akazuia kwamba balozi huyu jina lake kwa tafsiri ya Watanzania ni matusi makubwa mno. Kwa hiyo mtuletee balozi mwingine. Unaona eh? Yaani huyo ni katika mwili. Lakini pia angalia kwamba majina na ulimwengu wa roho vinakwenda pamoja. Yesu alichagua wale mitume 12. Jambo la kwanza ambalo Yesu alilifanya, wale wote akawabadilisha majina wakapewa mengine.
Kwa mfano kuna mtu anaitwa Simeon akapewa jina akaitwa nani? Petro. Akaambiwa kwamba wewe utakuwa jiwe, kwamba utapigwa, utapigwa, utapigika, utashambuliwa, wewe utashinda. Kwa kuanzia leo hii utakuwa nani? Utakuwa Petro. Yesu anajua hicho kitu kabisa. Lakini pia hata nani umeongea hapo kuhusu habari ya nani ya Yakobo. Naye ni hivyo hivyo. Mungu alimwahidi Abrahamu kwamba nitaachilia mataifa na wafalme ulimwenguni kwa kupitia watoto wako. Abrahamu akamzaa Isaka, Isaka akazaa watoto wawili, Esau pamoja na Yakobo. Kwa zile baraka tangia tumboni mwa mama yake huyu Yakobo zilishasemwa kwamba zitapitia kwa mtoto ambaye ni mdogo ambaye ni Yakobo. Lakini kiuhalisia baraka ile itakuwa pitia wapi? Ipitie kwa Esau. Angalia ujinga hapo pale ulifanyika. Baada ya Yakobo na Esau kuzaliwa, Esau akasikia njaa. Yakobo akamfuata. Akamwambia hivi, naomba uniuzie mbaraka wako wa mzaliwa wa kwanza. Nakupa dengu hizi ule ushibe. Yule akaona ya nini? Kweli. Kweli akampa dengu akala, kuanzia leo baraka za kwako. Baraka zile ambazo zitakuwa zipitie kwa Esau zikahamia kwa nani? Kwa Yakobo. Ndio Yakobo akapewa jina Israeli. Kwa sababu gani? Kuna watu majina yenu mnayachezea mkiyadharau. Haleluya.
Amen.
Kuna baadhi ya maeneo unaweza ukawa umealikwa tu, mfano tu. Mahali tu umealikwa, lakini maeneo ya pale kuna shughuli ambayo inafanyika ambayo ikiambatanishwa na jina lako katika ulimwengu wa roho unachafuka. Kwa hiyo hata uombeje baraka haziji. Haleluya.
Amen.
Kuna watu hapa tuna majina mazuri. Mfano mimi jina langu zuri. Wakati nazaliwa, bibi yangu mzaa baba yangu sasa hivi marehemu aliniita jina Mkombozi. Jina la nyumbani hilo Mkombozi. Haleluya. Kwani sasa hivi nafanya kazi gani hapa? Nafanya kazi gani hapa? Ku make sure kwamba watu wanakombolewa kutoka wapi? Kwenye matatizo. Lakini hili jina Mkombozi, nilipokuwa mdogo nilikuwa silitaki. Nataka hili jina la kizungu, Steven, hilo la kizungu. Kwa hiyo kuna wengine hapa majina yenu bado hayajafanyiwa ukombozi. Naelewa vizuri? Haleluya.
Amen.
Narudia tena. Kuna viambatanisho vya majina kwenye ulimwengu wa roho katika mwili. Na ndiyo maana jambo la kwanza lazima ujue jina lako wewe limeambatana na nini. Abrahamu anaambiwa hivi, nitakubariki, ukiinua nitakuinua. Jambo la kwanza Mungu anaambia kuanzia leo hii utaita nani? Ibrahimu. Alijua kwamba kuna mafanikio yaliyoko ndani ya jina. Mungu akikuinua hapa, kuna wengine hapa majina yenu yatabadilika. Kwa hiyo Mungu akikuinua sasa, kuna jina atakupa. Lakini pia shetani akitaka wewe akuingiza gizani au usifanikiwe, unapewa jina la kipepo. Majina yale watu wakiyaita wakiyaita wakiyaita, unakuwa hivyo. Jamani, nyinyi mnajua tuko mahali hapa pia tunaomba kwa kupitia nini? Jina la Yesu. Yaani shetani anaogopa nini? Jina. Tunakemea pepo, pepo tunakuamuru kuanzia sasa mwachie huyu mama kwa jina la Yesu. Kwa nini? Jina la Yesu linakomboa. Jina la Yesu linaleta uzima. Linaleta nini? Uponyaji. Na wewe pia jina lako watu watakuwa wakilisikia waone kukubariki, wasione kukulaani. Kuna mtu akisikia jina lako hivi anajisikia kichefuchefu, anajisikia kukulaani. Kemea hiyo, kemea, kemea upesi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba tu siku ya leo, kulingana na jinsi mama aliyofundisha, tutafanya maombi ya utakaso wa jina.
Amen. Amen.
Jina lako litakaswe. Haleluya.
Amen.
Lakini pia tutafanya pia maombi ya ukuzaji wa jina. Mungu alikuze jina lako kulingana na utumishi wako wa Mungu. Haleluya. Yaani ukue kulingana na jinsi Mungu atakavyokukuza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo uwe aware sana watu wasikutungetungie majina ya hovyo hovyo. Sawa eh?
Yaani usitungiwe majina ya hovyo hovyo. Ndio maana tunasema hivi, mzazi usipende kumtukana mtoto wako hovyo. Mjinga wewe, mpumbavu wewe, umbwa wewe. Majina hayo kila siku, we mbwa, we mbwa, atakuwa mbwa mtoto, atakuwa mbwa kweli. Shetani atakuwa kweli ndio wewe. Na haya mambo hutayaona leo. Subiria baada ya miaka 5 mbele, mtoto anakuwa mbwa kweli. Muwe makini na majina. Hakuna kuitwaitwa majina yasiyofaa. Itwa jina lako kamili. Haleluya. Watoto wako waite majina mazuri. Epusha matusi ambayo hayana maana. Mtoto amekuuzi, sio lazima umtukane. Sio lazima. Naelewa? Mmeuziana hapo ndani, sio lazima mpeane mineno isiyofaa. Hayo maneno yanajenga jina, baadaye mambo hayaendi. Naelewa jamani? Kwa hiyo muwe aware sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka tuingie sasa kwenye maombi, tufanye maombi ya ukombozi wa jina. Mungu atukomboe na majina yale yote ya kuzimu, majina yale ambayo tumeitwa itwa huko mtaani. Muda mwingine wewe hujui, lakini watu kuna jina baya tu unaitwa. Lakini kama huko mtaani una jina jema pia ni vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ninaomba tusimame sasa. Naomba tusimame watu wote. Tunakwenda kuondoa kila aina ya maneno tunaoitwa ya shetani, ya ibilisi, maneno mabaya tunakwenda kuyaondoa leo. Haleluya. Ninaomba ufunge macho yako hapo ulipo. Sema, ee Yesu, ninaomba unitakase. Sema kwa sauti, sema kutoka ndani ya moyo wako. Maana ukombozi unaanzia moyoni na baada ya hapo unaingia rohoni na mwilini. Kwa hiyo nikwambia sema ee Yesu, iseme kwa kumaanisha ukiwa umefunga macho yako. Sema ee Yesu, ninaomba utakase jina langu. Ee Yesu, ninaomba uniondoe kwenye majina mabaya, majina ya kuzimu. Najitenga nayo sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Majina ya magonjwa, majina ya umasikini, majina ya maanguko, majina ya kufeli, kuanzia siku ya leo ninajitenga nayo. Uniambatanishe na mema yako, kama jinsi ambavyo uliambatanisha baraka zako kwa Abrahamu, nami leo ninaomba uambatanishe mafanikio yangu kwenye jina langu katika jina la Yesu. Funga macho tena nikuombee. Bwana Yesu, niko mbele za uso wako tena. Ninajua kabisa ziko baraka yako mafanikio ambayo uliambatanisha kwa kupitia jina. Yesu, naomba sasa ukaambatanishe watu hawa mafanikio yako kwenye majina yao katika jina la Yesu. Katika mwili wakaanze kuona sasa, wakaanze kuona ile ambatano la mafanikio, ambatano la baraka kwenye majina yao katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya jina sasa, pokea nguvu ya jina, pokea nguvu ya jina, pokea nguvu ya baraka kwenye jina, kwenye jina kwa kupitia Yesu Kristo. Pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ninaomba leo kuna maombi ambayo nataka tuombe kuondoa roho mojawapo ya upotevu. Haleluya. Kuna hali ya watu kupoteza vitu, wengine usahaulifu. Kuna mwingine hata Mungu, kuna jambo Mungu alikuahidi, labda mwaka huu ilikuwa kuna jambo ulifanye lakini ukasahau. Hiyo pia ni roho moja, ni roho moja wapo ambayo imevamia ili kupoteza ukose nguvu. Haleluya. Kuna siku niliombea watu hapa kwamba watu wale ambao unaota umeshika hela chakavu, kaombea watu hapa, na pia kuna ndoto zingine ambazo mtu unaota umeshika zile coin hizo, au unaokota vishilingi shilingi chini, pia niliombea. Kunaomba tena leo tena tuombe, sababu kuna roho hii ambayo ipo inafuatilia watu. Haleluya. Niwaambia hivi, kila mwaka unapozidi kupiga hatua lazima uone maisha yako yanafanyaje, yanabadilika.
Ukiona mwaka unazidi kwenda, miaka inazidi kwenda, miezi inazidi kwenda, wewe uko pale pale, ukiangalia nyuma hakuna kitu ambacho umefanya. Ni roho ya mapotevu, roho ya kupoteza. Haleluya. Kwa hiyo utakwenda kuomba leo kukemea hiyo roho ya kupoteza, roho ya kupoteza, kupoteza fedha, kupoteza mali, kupoteza kumbukumbu. Tunakwenda kuondoa hiyo roho. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pia leo pia nitaomba pia kwa ajili ya mzee wetu wa pale Himo. Naye pia hiyo roho imeingia kwake. Kwa hiyo na yeye pia tutaomba kwa ajili ya roho hiyo iweze kuachia maisha yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Naomba usimame kwa miguu. Kila mmoja simama. Simama kila mmoja, simama kila mmoja, simama kila mmoja. Sema nakataa kupoteza. Nakataa kupoteza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kupoteza nguvu, kupoteza mali, kupoteza uwezo, kupoteza mamlaka. Siku ya leo nakataa kupoteza kwa jina la Yesu. Ewe Ibilisi, ninakuamuru, ninakuamuru kwa jina la Yesu, ondoka ndani yangu, ondoka ndani yangu, kwenye kazi yangu, ondoka kwa jina la Yesu. Funga macho yako, funga macho. Baba, katika jina la Yesu, ninaondoa hiyo roho sasa, roho ya mapotevu, roho ya kupoteza, kupoteza watoto, kupoteza uchumi, kupoteza kazi, kupoteza afya, kupoteza ndoa, kupoteza familia. Hiyo roho inayofuatilia watu wako, Ee Yesu, ninaiamuru sasa kwa kupitia mamlaka zako, kwa jina la Yesu. Ewe pepo uliotumwa, ulioachiliwa kwenye mazingira, kwenye familia, ili hao watu wapoteze familia zao, wapoteze mahusiano yao, wapoteze ndoa zao, wapoteze vipawa vyao, wapoteze utumishi wao. Kuanzia sasa naondoa hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema narejesha kilichopotea kikarudi kwa jina la Yesu. Sema ukimaanisha, narejesha afya yangu iliyopotea ikarudi kwa jina la Yesu. Ninarejesha mali zangu zilizopotea kwenye mwaka, kwenye miezi, ninarejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu kila mmoja omba, omba, rejesha chochote ambacho umepoteza, unachokijua, ambacho hujui, leo kikarejee. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba Mungu mwenye enzi yote, saa hii ya leo narejesha, leo narejesha kilichopotea, narejesha uchumi wangu, narejesha, narejesha, narejesha ile afya, fahamu, narejesha kwa damu ya Yesu Kristo, narejesha. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya kapu hili sasa. Bwana Yesu, kila mmoja ambaye ataweka hazina yake mahali hapa, Bwana Yesu, ninaomba ukambariki na kumwinua. Ninaomba ukamwinue. Ninaomba ukasafishe majina yake, ukasafishe nyota yake, akang'ae, akafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili ya mtandao huu wa simu, wale ambao wanatuma sadaka kwa kupitia simu kwenye kapu hili, vikapu hivi viwili. Yesu, naomba ukaendelee kuwainua, ukaendelee kuwabariki pale ambapo wamepunguza, Yesu ukapajaza zaidi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba ukawainue, sio kwa sababu yao, bali kwa sababu yako wewe, katika damu ya Yesu Kristo naomba na kushukuru. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi tumefikia mwisho wa ibada yetu hii ya maombi siku ya leo Jumamosi. Na ibada tunaanza saa 10 kamili. Naona bado tumekuwa wazembe. Kama leo tumeanza saa 10:30 badala ya saa 10 kamili. Kwa hiyo ninaomba tujitahidi kuwahi saa 10 kamili, tuwe wote mahali hapa tuweze kuanza. Kama unajua wewe una hali ya kuchelewa, Basi fika basi hapa saa 9 tu ukae hapa. Haleluya. Ili tuanze kwa muda mzuri na tuweze kumaliza kwa muda mzuri. Lakini pia kama nilivyoongea, kesho pia tutaendelea na ujenzi wetu hapa. Wewe ambaye Mungu amekujalia mchango wa ujenzi, basi baada ya hapa utamwona mama au mimi. Lakini pia Mungu awabariki wale wote ambao tayari ahadi zenu mmeshakamilisha. Mungu awainue sana. Bwana asifiwe sana. Ujenzi huu tumeanza mapema kwa sababu watu wengi Mungu amewafungua, wameweza kukamilisha ahadi zao mapema, wengine wametoa na zaidi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa tuanze mwisho wa mwezi wa 5 mpaka wa 6, lakini angalia tumeanza mwisho wa mwezi huu wa 4. Sababu tuliongea hapa tarehe 1 mwezi wa 4 na tumeanza ujenzi hapa siku ya Ijumaa. No, Alhamisi. Alhamisi. Haleluya. Ni kwa sababu yako wewe na sisi wote kule kwenye mtandao ambao tumeshiriki katika kuchangia. Kwanza binafsi kama mtumishi wa huduma hii ya Kristo, kwa kweli najisikia furaha sana, najisikia kuchangamka mno pale ambapo naona kweli watu wanaipenda huduma, wanampenda Mungu na wanatoa kwa ajili ya ujenzi huu. Kwa kweli Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwainua, yaani Mungu akawajaze fedha ili mtoe zaidi na zaidi ili ujenzi huu ukamilike. Haleluya. Sema napokea kwa damu ya Yesu. Sema kwa sababu napokea uchumi kwa damu ya Yesu ili nikamjengee Bwana madhabahu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu aendelee kuinua. Na mimi naamini kabisa Mungu anawainua na Mungu atawainua. Haleluya. Weka ndani yako hiyo. Mwambie Mungu nipe pesa ili nikajenge madhabahu, utaona zinakuja. Haleluya. Weka ndani yako, iseme ndani ya moyo, utaona. Bwana asifiwe sana.